Dogo mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chaboza madirishan, wajua unafanya nini kwa umbea namba 1.
Unavunja nazi. Maharage yako wapi? Niletee maharage niunge. Sasa umeniletea nazi tupu. Mimi naunga vipi? Nafanya vipi? Hiki mkiona hiki jamani, kichao hiki.
Umelianzisha, mimi namaliza. Umelikoroga lazima ulinywe. Ulivyokuja nyumbani kwangu kuniroga utegemea nini? Hapa mbwai mbwai tu. Ndo safari hii utajua ujui. Wewe si ulikuwa unaujua huu, mimi naujua huu hapa. Yaani hapa sho sho. Na utoboi mwaka huu. Uko unachukulia kitoto eh?
Mtoto mdogo tu. Wewe sasa kumtisha mtoto mdogo tu wewe.
Sasa tulia. Tulia hivyo hivyo. Nyinyi mtajijua wenyewe.
Utamtisha nani bwana? Tulia tu Haya tuone. Tuone.
Amtoboi huu mwaka.
Tuone sasa.
Sasa tatizo wenzako wewe unaanza kabisa kujifunza ni kuroga ya mambo. Wenzako wanafanya usiku, wanafanya mchana hivi jamani. Hii kesi nakufunga mimi na wewe mwanamke nakufunga wewe. Hii kesi umenunua nakufunga wewe.
Usimfuate baba, usimfuate, usimshike wala usimguse yule. Utapoteza ushahidi. Sawa? Ukipoteza ushahidi tu basi utashangaa utakuja kufungwa.
Sawa.
Sawa?
Nitatoboa kweli jamani?
Tunatoboa.
Nitashinda mimi.
Nakwambiaje yule mtoto mdogo tu mimi nishamchungua kwenye tarubini. Kwenye tarubini yangu nimemuona yule, hakuna kitu mule. Yule kaongopewa tu michoro tu hiyo. Sawa? Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sawa? Yaani hapa mimi unavyoniona mwenzako na waganga karibia 80. Yule ndo maana nakwambia mtoto mdogo tu. Kwa sisi kwetu tunaabudu sana uchawi kuliko misafu. Sisi kwetu mimi tangu nizaliwe sijaona msikitini hata siku moja. Hii kanzu ya bure tu. Umeona? Unajua maana gani mimi kuvaa koti? Tangu sweta kavaliwa kama hivi. Unajua mimi natembea na majini, natembea na walinzi. Natembea hapa kuna mlinzi, pembeni kuna mlinzi, hapa kuna mlinzi, nyumbani kuna mlinzi.
Sawa, hivyo vyote ulivyosema.
Tulia.
Tukisema huyu ana uhakika nacho kweli huyu jamani?
Anachoongea na uhakika nacho.
Eh?
Unafikiri hiyo minazi tu hiyo kwani nini? Nazi tu hiyo.
Si chochote haina.
Umeona? Umeona? Hamna chochote.
Si hapa jamani.
Mtaa hauna dogo, mtaa una bala
Umesikia ugwadu? Umesikia ladha gani?
Nyeupe hii hapa. Hata malaika unaongea.
Umeona jina langu kabisa imeandikwa kwenye nazi. Umeona jina kabisa.
Hebu subiri.
Umeona wewe?
Wewe.
Umeona kabisa.
Kweli hapa hii imeandikwa kabisa. La ilaha illa wa la ilaha illa. Unamaanisha kwamba unaenda kuzikwa. Na kweli jina lako ili hapa nani? Siki nani?
Saki.
Saki.
Hii Saki hapa.
Hapa. Nakwambiaje hii haina kitu hii, yule kaongopewa michoro tu hiyo.
hadharani, mtaa uwezekani, una vituko vyote vya dunia. Kafuma kafumaniwa, mtaa una mambo, mtaa una ngondo, kiwakuta kwenye vigodoro ndani ya dela wamevaa taulo, wana akili mbili kasoro.
We, simama hapo hapo. Mwana Isaya wewe, mtoka pabaya pachafu pakunuka wewe. Ulijua hautakutana na mimi. Ni mimi ulijua na za siku.
Za siku.
Yaani unavyoona mguu natoka kwenu. Sijamkuta dada yako. Na habari zenu zote ninazo wewe na dada yako. Umehamisha familia yako ili uendelee kukaa pale ufanye uhuni wako, si ndio? Haya, naomba pesa yangu.
Kwani mimi na wewe tunadaiana?
Unanijua vizuri. Naomba pesa yangu.
Kwani mimi na wewe tunadaiana?
Yaani wewe, naomba pesa yangu.
Kwani wewe kwanza nikuulize swali. Siku zile mimi na wewe wote tuliona la?
Usiniambie huo upuuzi.
Kwani ile kazi nilifanya peke yangu?
Usiniambie huo ujinga. Naomba pesa yangu, nitakujazia watu hapa. Unanijua. Naomba hiyo hela.
Kati ya mkuna na mkunwaji nani anayeona la? Ya nini?
Yaani sitaki hayo maneno, ndio sitaki kusikia. Tulikubaliana. Nikija pale nataka pesa na ukakubali. Naomba atimiza ahadi yako. Nipe pesa yangu niondoke bila shida. Unanijua, sitaki ukorofi na wewe. Naomba.
Subiri kidogo, ngoja. Sasa mbona mimi hapa sina hela?
Eti sina hela. Kwa hiyo yaani unaniambia hivyo ili iweje? Yaani mimi sijui, nimekuona hapa naomba hela. Nitakujazia watu sasa hivi. Naomba pesa yangu.
Wewe bwana nitakutafuta nitakupa hela.
Naomba pesa yangu, usiniambie unanitafuta, unanitafutia wapi mimi wewe?
Yashakuwa mengi. Basi basi mama basi basi.
Naomba.
Shika hii hapa.
Wewe simama. Nakwambia naomba pesa yangu, unanitupia. Alafu hiyo shilingi ngapi?
Hii si 5,000.
5,000 ndio tumekubaliana hiyo.
Kwani raha si tulipata wote?
Kwa hiyo mimi nilikutuma, mimi mamako mzazi au dadako? Wewe usinichanganye, naomba ongeza hela.
Ongeza hela.
Wewe sikiliza.
Wewe usiniambie.
Yaani kama ni raha tulipata wote. Kunengeneka tulinengeneka wote. Alafu mwenyewe kusema katamu.
Wewe.
Sasa bwana wewe chukua hiyo inakutosha.
Wewe naomba hela yangu.
Katafuta na wewe kama
Mtaa wa saba upo.
Wewe. Wewe. Wewe subiri, lako linachemka.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho
Nyumbani.
Haya, naomba uje hapa.
dhaifu.
Yaani nilikuwa ninakusaka. Udugu wangu sogea.
Ah, kwa ukikekike staki, udugu mi udugu. Udugu si kanisa hilo liko cha ng'ombe.
Baba nisikize nikwambie. Yaani nilipotoka huko nimetoka mguu kwako, nilikuwa nakutafuta yani mpaka hapa ninapokuona ninamshukuru Mungu. Sawa eh? Chama cha umbea duniani, Mbea Camp wewe, mwenye kofia nyekundu kama unasubiri mikoba mali babu yako ije kushukia hapa. Haya, mambo yangu kwenda kuyatangaza nani kakwambia? Nani kakutuma aliyekutuma utangaze mambo yangu nani?
Mambo gani?
Ah, mambo gani unajui? Kwenye mziki kule hujaona ile mambo nilofanya kule, umekuja umeona subiri ni abebe nije kuleta mtaani watu wote wayajue, ili mradi wewe uendelee na chama chako cha umbea ni uzidi kupanda juu, si ndo maana yake? Eh? Yaani mimi kule kwenye mziki hata kama nimeleweshwa pombe, ninyweshwe nini, nimeenda kupigwa mtungo, wewe haikuhusu babangu. Ni cha msingi tu cha mfereji kufuata yaliyokupeleka na kurudi nayo huko nyumbani unyamaze kimya. Wewe umeona utatungue na mpataje huyu? Maana mimi mwenyewe nahitaji mionjo. Sawa? Maana wewe hiyo kazi wewe uko unataka mionjo, sasa uko jinsi ya kuingia, umeona uanze kunisambazia umbea ili uje kuipata hiyo mionjo yangu. Baba, si ndo maana yake? Eh? Si ndo maana yake nakuuliza wewe mwenye mijicho kama mitochi ya kufanya operation. Sinaongea na wewe.
Sasa ningoja nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Alafu nyinyi mnatuita sisi wa Mbeya au mimi Mbeya. Mimi siku ile nilikuwa MC, Master of the Solomon, si ndio bwana? Au mshereheshaji. Na nikaona wazi kabisa jirani yangu unavyoleweshwa vile. Mara wamekupiga kile kinani kimoja kimelala kile kisikio kimoja, mara si umekula mtupoli, mara si umekula kula vitu gani. Mimi nakuangalia tu. Sasa kuangalia kwangu nikasema huyu sio kuharisha. Kuna kuelekea taharabata. Nimekuona nikaona wale wanakubeba tena, nikaona yule yule. Ndio nikasikia sasa kule umepigwa mtungo. Umeelewa? Watu wamekupiga mtungo. Sasa mimi nimesema tu ukweli. Na ukweli kwamba haya, tuongee ukweli kabisa mbele ya wewe hujapigwa mtungo.
Haikuhusu.
Sio hainihusu. Sasa unavyosema hivi. Kwanza wewe mimi siri zako nyingi sana ninazo. Mimi nazivumilia, unaniambia mimi sina kaba. Mimi nakaba hadi kivuli. Yaani umeona mwanaume ameumba na ile hapa inaitwa kolomelo. Umeona ile kolomelo? Mimi ninalo. Na ndio maana nimeficha siri zako nyingi. Mbona bwana wako wewe anawaambia watu anatutangazia sisi maskani, wewe umfikishi? Wewe unalijua hilo? Sijaliongea kwa mtu. Nimekaa kimya. Haya, anasema oh sijui bwana yule mwanamke hata avue mwanandani wake kiasi gani pale katikati cha njano kama jezi ya Yanga. Mbona mimi silisemi hilo? Eh? Yote yetu asema, haya kuna bwana gani ulimwacha, mwanaume gani ulimwacha? Anasema hey, mtu akiwa na buku, twende. Amepungukiwa jelo, twende. Unaona, sijui nani. Tena siku ukikosa au unachukua kama uko pale Kimboka. Ofa, ofa. Leo tunasajili bure, wewe tena unatoa bure. Wewe kuna mtu asiyekujua wewe? Sasa unasema oh, mimi mambo yako. Nimesema hilo moja tu. Wewe kama vipi sikiliza, wewe potezea. Mimi silitangazi tena, kama unaona nimekuuma sana, basi achana nalo. Eh, ni mambo kibao bwana, mimi najua bwana wewe.
Baba, wewe na huyo bwana wangu wote nyinyi leo ni wili. Afu njia yenu moja. Maana hizo suruali mnavaa kama ushahidi. Yaani ni cha msingi cha feji kuja kuchukua ile dela niwape mvae. Na ukifanya masiala mimi kazi yangu ndio hiyo. Ukiwa na jelo, ukiwa na buku sawa. Au wenye jelo jelo zao mimi siwaiti. Wanakuja wenyewe. Ukiona cha nini wenzako wanasema watakipata lini? Upo baba.
Ai.
Hata kama nikiwa na bwawa, nikiwa na nini wenzako ndio mapumziko yao. Upo eh? Mimi ndio tatunguruwe.
Upo ndio unautaka.
He! Ni utake wewe unanuka maziwa mama yake. Eh? Wewe ndugu yangu wewe unanuka maziwa mama yako, bobo wa shingo haja kutoka mtoto mdogo wewe uje kwangu mimi unataka.
Masa unasema upo nao. Hii mimi nikutaka wewe.
Ndio wewe ehe.
Ah, wewe nani kasema wewe? Niache wewe.
Sasa nisikize kwa makini, hata kama unajua ya kwangu unyamaze kimya. Upo eh? Mimi ndo tatunguruwe mwingine, yani mwingine photocopy. Sasa zilisikie jengine afu ukaseme na umbea wako wewe kabisa wajita wanaume eti mimi mwanaume nimevaa suruali. Ni labda nikupe dela langu ili hapa. Eti MC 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 umepewa pale niliu cheti. Eh? Wewe usinipotezee muda wangu.
Sasa sikiliza, hilo swala la wewe kupigwa mtungo ni kawaida tu. Mimi naona pale sana sana tu uliongeza show kutoka show moja umepiga show 3 4 5 kwa wakati mmoja, umeua ndege wanne kwa jiwe moja. Ila ninachokwambia, dunia ya dau, ulimwengu shujaa, dunia tambala bovu, ulipokaa ndo kuna kitobo, weka potezea. Mimi kweli nimelisema hilo, sikatai. Hayo mengine nimeficha ficha tu. Umenielewa? Sawa? Eh.
Wewe unajisifia na umbea wako.
Mimi sio mbea, nimesema ukweli.
Wewe mbea, wewe huo umbea, acha umbea. Mwanaume asifie umbea na kofia lako hilo. Kaa unaenda kunili kupokea mikoba kwa marehemu babu yako. Baba, acha umbea. Na nikisikia jengine nitakachokufanya au tuamini. Nione hivi hivi. Usinaniona mimi mpole sijui nini leo sijui nini. Unasikia baba, sijakufuata bado upo. Hichi kidole leo kinaishia hapa, lakini siku nyingine kitakuja kufikia hapa.
Upo ndio unautaka.
Ni utake huo uko wapi baba?
Upo.
Unanuka maziwa mamako mzazi. Umbea tu kuja hilo. Liangalie sura lake bovu. Na kama unataka mioyo
Achia hilo dela basi, unajifanya una kitu kumbe hamna kitu.
nalo ili hapa.
Liko wapi?
Unalionaje hili hapa?
Liko umepempati kigodoro umeweka.
Ndugu yangu sio kigodoro, ili babako ananipenda. Pempasi mimi najikojolea. Njoo babu nichukue gumu hilo umelishika. Ngoma huwezi kuijua kama hujaicheza. Njoo babu kama unataka. Midena mimata hilo. Mpi. Mbea mkubwa mwangalie.
Wewe taarifa zako mbona tunazo wewe? Watu wana kote. Ndio chukue uniue.
Mtaa wa saba huo,
Kanichamba yule. Kanichamba vile vipi sasa?
tamu hauna dogo,
Wewe umenisomea mwenyewe, oh mwenyewe mbwa wewe.
kukicha zogo kara, mapenzi ya udanganyifu huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa.
Nguruwe ndio jina lako, lakini nguruwe hivyo hivyo. Hakuna aliyesikia. Mbea nao kazi. Na sasa hivi sasa natafuta on speaker zile kama za msikitini zile zinakaa kule juu.
Chapo za madirisha wajua unafanya nini, waumbea namba 1 watakutafuta undani, wakuchombe hadharani, mtaa hauwezekani, una vituko vyote vya dunia.
Natangaza kwa nachukua generator au sola, so nini ile sola naweka mgongoni kokote, nasema yule ni muuni malaya ameshindikana, yani kama embe yule kikogwa. Yani wanamla bila chumvi, yani kokote ninasema. Na mtausi yami. Yoyote atakifanya upumbavu, mimi kama ulinzi shirikishi. Yaani ulinzi shirikishi na wambea wanafanana.
Mahaba ya dhati yamenishukia, oh, sijali umauti, oh, kuliko mabaya. Nyimbo za zamani bwana, sio nyimbo za sasa hivi. Nyimbo za sasa hivi mtu tena anataka kufa bwana, mtu unapiga kabisa tu kama mwadege yani wewe kitu ndio nini sasa kuku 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 unajipiga kifua utakuja kuumwa. Nyimbo za zamani bwana, utasikia tu kifo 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 hakina huruma, pi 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 pi. Umeniona?
Hivi huwezi kuniacha nikalala kwa amani? Hivi unajua wimbo wangapi wewe unaimba? Kama msanii kweli, ingia studio, karekodi, labda tunaweza tukapata riziki.
Yaani wewe usijali, hivi vyombo mimi naviosha, usijali wala nini. Yaani sasa hivi mimi navimaliza hivi. Hii hapa, umeona? Chapati. Chapati kavu inateleza. Ish, ish. Mke wangu mimi naosha, usijali.
Hebu fanya haraka. Hivi unajua kama huku ndani kuna kusubiri kupika pia eh?
Kupika kuna subiri. Mke wangu wewe usijali. Sawa, kuhusu swala sijui ya sura kupika, sura nini, hayo maharage ya chambo chambuo mimi nitakuja kuyaunga mwenyewe. Sawa, nitakuja kukoka moto mwenyewe. Umesikia mama watoto, mama mtu.
Alafu mume wangu, na jambo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Yaani unajua mume wangu siku mbili hizi najisikia uchovu kweli.
Yaani wewe ukijisikia uchovu kalale, haina shida, kazi zote mimi nitazifanya mimi. Wewe ukisikia uchovu kalale, kalale, yani usijali kuhusu hilo. Eh?
Yaani mimi najihisi kama mjamzito.
Nini? Mjamzito? Ah! Wewe famasia, mimi noma. Hizo dawa zile za mavo nielekeza zile dawa za kisuni suni zile. Kakate bamia 7, bamia 8, mimi nimekata 9. Mwisho wa siku nimeongeza akatoka mtoto. Huyo Huyo anakwambia mimi kidume, mimi kidume cha mbegu. Yes, kwetu tumechanjiwa, mimi kigusa waya, nikigusa waya. Yaani kile nitomgusa mimi, yani lazima awe na mjamzito apate mtoto.
Hivi mbona unanichambisha kabla sijamaliza kunya?
Na kuchambisha vipi tena?
Aliyokuambia mzigo huu ni wako nani? Eh? Kwa taarifa yako baba, huu mzigo sio wako.
Nini? Mimba sio yangu. Wewe sikiza nikwambie. Yaani kuhusu swala la mimba hiyo sio yangu mimi, wala usijali.
Una vituko vyote vya dunia.
Hiyo mimba hiyo sawa, hiyo italelewa na itakuwa hiyo inakuwa ndani ya familia, siri za familia sawa. Wewe niambie tu kama ya Mangi au muuza duka yule au sawa fundi viatu, wewe niambie, haina shida, tunampeleka. Na kwanza usichukue maskini maskini kama mimi. Sawa. Ukichukua maskini kama mimi hapa kwa dili limeharibika, itakuwa sio dili lote. Mpe mtu mwenye hela zake. Mwenye hela zake ana mivinoti noti, sisi tunaenda kuchota tu. Hata kama dukani pale unaenda tunachukua vimchele mchele, vinini vinini, vibunga viunga, tunakuja ndani tunakula, haina shida mke wangu. Kwani kuna shida gani? Yaani taratibu yani wewe, yani taratibu. Kwanza leo kwanza kazi nazifanya mimi, usifanye kazi aina yoyote.
Yaani tatizo lako ndio hilo. Unaanza kunipa kazi tena nifikirie, nimtafute, si ni tajiri mwenzetu, si ni tajiri, si maskini mwenzetu. Hata sijui kwa kweli. Yaani labda nikapitie pitie kwenye orodha zangu zile.
Haya, Hiyo orodha naweza nikaiona.
labda naweza kumpata.
Matajiri mimi najua. Nipe hiyo orodha.
Yaani hapa nikikupa hilo daftari, si unasema wewe daftari si ndio kitu gani? Yaani jua litatua.
Nipe hilo daftari, nipe. Mimi natia tiki tu pa. Mimi natia tiki tu zangu pa. Sawa? Wewe nipe, mimi natia tiki. Eh? Sasa sikiza nikwambie. Asijue mtu na yoyote. Wewe tuende ndani tukaongelee ndani. Haya mambo ya ndani. Sawa? Na ukiongelea nje tukudili tupo hatupati. Sawa? Kwanza mimi kuna mpango wa kujenga. Hapo ndo nitapojenga hapo. Faini nyingi, faini nyingi, faini nyingi. Umeingia kwenye shamba langu, unalima kwenye shamba langu. Kumbe mimi zangu nina mtaji wangu hapo, sawa? Nina mtaji wangu. Twende ndani, twende ndani. Twende ndani. Yaani mpaka la. Yaani mpaka la.
Mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu.
Shoga, shoga, nakwambia mambo yametaradadi, kitu kimejibu nyumbani kwangu pambe.
Usiniambie.
Mganga hakuongopa yule shoga yangu. Pale nyumbani nakwambia sasa hivi mimi ndio kila kitu. Mimi ndio mama mjengo. Upo nyonyo?
Nilikwambia, nikakwambia mimi sehemu zangu sio za kitoto. Yule mganga wangu noma. Wewe unasema hivyo na bado nina huyo mwingine konki, huyo konki master huyo ndo ana baraa. Tukienda huko milimani shoga yangu, sema tujipange, mbali hatari.
Wapi ashura mbilimbi mie, kama ninajiona mambo yatakavyokuwa, mambo yatakavyotaradadi, nikishalituliza tuli na mimi nafanya mambo yangu.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana